Yes bwana, tupo na Makame, Akilimali Makame anajiita, ana jina lake kidogo linanijia linanitoka kwanza. Yes, Chem Junior. Mambo vipi?
Poa, mambo fresh sana.
Uko fresh? Bana, matokeo ya goli 4, mpo ugenini, tunasema mpo ugenini Sudani.
Yeah, tuko ugenini. Sio Sudani, ugenini. Tuko ugenini, tumeshinda. Tumechukua na mpira mmoja wa kafu. Kwa hiyo tuna furaha sana. Sisi furaha yetu sio kushinda, sisi furaha yetu kuchukua mipira ya kafu kwa sababu wametukera, wametuuzi. Tuna hasira nao kafu. Kwa sababu sisi tuliomba tupangiwe matimu makubwa makubwa. Wanatupangia vitimu kama visimba hivi, sijui Vizalani, wakina Al Hilal, sijui Sante George. Hizi sio timu za kucheza na Yanga. Yanga kubwa sana. Yes, kwa tuna hasira, tutabeba mipira mpaka wakome.
Sawa. Makame, kipindi cha kwanza ni kama wananchi walishaanza kukata moto. Licha ya kuanzia kwenye upande wa mashabiki walikuwa waone hawaelewi kwa sababu zile gonga gonga, wakajiuliza, he, hapa kuna mtu kafukiwa golini, wa jamaa wako nyumbani kweli au vipi?
Hapana. Kwa mtu anayejua Yanga, Yanga sasa haiwezi kwenda kupigana vita bila kusoma ramani. Kwa tulitumia kipindi cha kwanza kama muda wa kusoma ramani. Nafikiri Yanga mwaka huu tumecheza na timu nyingi, kipindi cha kwanza tunatumia muda kama kusoma uwanja wa vita, alafu tukirudi sasa ndo tunakuja kutua silaha zetu kudada deki. Utajuta.
Najuta.
Utajuta.
Au ndo mlikuwa mnatumia jezi zenu kuangalia ramani wapi tupite tufike Jangwani?
Ndio, yani kwanza unasomewa, alafu tukisha kupata tu tunaingilia wapi, umekwisha.
Maisha.
Azamu ana bahati yule. Hey, Simba ali hivyo hivyo tulimsoma akarudi akajaa.
Kimo.
Azamu mwenyewe tulivyorudi tulimsoma kipindi cha kwanza tukaja akajaa, lakini hivyo tukakosa penalti.
Watu kwenye mtihani wamepasua.
Yes. Kwa sisi hiyo ndo Yanga ya staili hiyo mwaka huu.
Sawa, performance ya Young Africans bila Bernard Morrison, bila Faridi Musa, nyota kibao ambao walikuwa nje leo. Unaiona Yanga ambayo itaendelea kuleta ushindani haswa katika, kwa sababu ni kama vile raundi ya kwanza tayari mguu mmoja uko mbele, mguu mmoja uko nyuma, lakini asilimia kubwa ukitazama na performance, lakini pia cha kufurahisha ni kwamba mechi ya mwisho ya marudiano mtakuwa mpo nyumbani, kwa hiyo mna advantage kubwa ya kumsubiri mshindi kati ya Al Hilal pamoja na St George. Unaiona Yanga kwenda kupasua katika miamba hii miwili kuelekea katika mchezo ambao unaofuata baada ya kufuzu katika mchezo wa kwanza kama itafuzu?
Hakuna timu ya kuizuia Yanga Afrika kiukweli. Kiukweli hakuna timu ya kuizuia Yanga Afrika. Sisi tuko vizuri sana Yanga Afrika ujue. Ya mwaka huu ni tofauti. Watu wengi wanachukulia yani kama poa vile. Ujue sisi tunatukanwa sana mitusi kibao nini nini bana, nyinyi ni hapa hapa nyumbani. Mkienda nje hamwezi kucheza mpira. Yale maneno si waga yanatuuma, ndio maana tumekuja kivingine. Sasa hivi tuna moto. Tumeamua sasa ili tuchukue na mipira yao hayo ya kafu yote tunayabeba. Sasa hivi kama walikuwa na mipira 100 ina maana imebaki 99. Waongeze. Wasipoongeza tukizana zalani inabaki 98. Mpaka tuje tufike makundi, tupige mechi zote za makundi, watabaki hata na mipira 50 kwa sababu Yanga tunataka tuchukue yote ili tuweke heshima, tuweke historia. Tuwe timu ya kwanza kuchukua mipira mengi zaidi ya kafu. Maana kuna timu zinacheza je kuja na mpira wa kafu Tanzania. Sisi ndo timu ya kwanza kuleta mpira mwaka huu Tanzania. Tuelewane, Yanga ndo timu ya kwanza kuleta mpira wa kafu hapa Tanzania kwa miaka hivi karibuni.
Sawa. Makame, wanasema kuna Yanga bila Simba, kuna Simba bila Yanga. Nyinyi ni watani wa jadi. Pep Guardiola mnene Juma Mgunda ameanza vizuri mechi yake ya kwanza dhidi ya Big Bullet Nyasa kule Malawi. Amempiga mtu mbili tena ugenini. John Raphael Bocco anaingia kwenye mfumo sasa wa Guardiola. Unaanza kumuonaje John Raphael Bocco?
Mimi niseme tu kwamba unajua mpira bana unachezwa sehemu ya wazi. Ushanielewa? Kama ameshinda Mgunda ni fresh, kwani tatizo la Simba sio kocha. Ushanielewa? Tatizo la Simba ina wachezaji wengi wazee. Tatizo la Simba ina wachezaji wengi wamechoka. Tatizo la Simba hawalipi mishahara kwa wakati. Mtu mshahara wa mwezi huu anakwenda kulipwa mwezi ujao. Hii haileti maana nzuri. Nafikiri leo Simba baada mimi nilitoa siri zao kwamba Simba hawalipi mishahara. Nafikiri wamejichanga changa kidogo, Mo ametuma kiela, wachezaji wamekula leo wameweza kupata matokeo. Lakini Simba kama wanakula mbona watashinda mechi nyingi tu. Lakini kama wakiendeleza njaa zao, mimi nakwambia wale watoboi watakuja kufungwa hapa hapa. Kwa sababu mchezaji inabidi alipwe. Hata Zolani Make ameondoka pale, sio kama labda ameondoka ameshindwa mfumo. Zolani ameondoka alidai hela yake ya mwezi uliopita, bana mimi naomba hela yangu. Lakini Simba akamwona mbaya, wakaona wewe bana unatusumbua, si hela tutakulipa, ataishi vipi? Ndo kazi yake ile.
Ndio maana wamekwenda kumchukua kocha Mgunda. Mgunda hana uwezo wa kuidai Simba mshahara. Matola hana uwezo wa kuidai Simba mshahara. Ndio maana wataendana na Simba inatafuta watu wa kuwatilia huruma, lakini mtu ukimtoa nje huwezi kumtilia huruma bro, lazima tu utamlipa hela yake. Sasa Simba ukidai hela wewe unafukuzwa. Morrison aliwadai hela wakampa likizo. Sasa hii timu ya namna gani? Unaweza ukaangalia Bwalya alidai hela wakasema wamemuuza. Akauzwa kwa lazima. Ile timu ina hali mbaya, sio kama shida kocha. Yes, kwa wakilipa wachezaji wakila kwa wakati, wakiacha kula malage machapati kila siku, mambo yatakwenda sawa.
Sawa. Unaona maisha ya Dijan Mzungu katika kikosi cha Simba kwa sababu tangu kuondoka kwa Zoran Maki hajaonekana kwenye pitch.
Kwanza mzungu ana maadui wengi pale Simba. Jamaa anajua mpira, lakini wanaomnyima asionekane ni wachezaji wa Simba. Chama anataka Fili afunge, Sako anataka mwenyewe afunge, Chama mwenyewe anataka afunge yeye. Wanamnyima pasi mzungu. Na sasa hivi ameingia Matola pale, ameingia na huyo Guardiola sijui nani huyo Mgunda, yule mzungu achezi tena. Alafu vile vile yule Akpani ndo ameshapata shavu sasa hivi. Yes, Akpani kapata shavu sasa hivi. Kwa hiyo ndo hivyo yani.
Twende kwenye mchezo wa marudiano sasa, unaiona vipi Yanga katika mchezo wa marudiano pia?
Mwendo ni ule ule, sema tutaongeza dozi kidogo tu, tutaswitch. Lazima tuongeze kipigo na tuchukue mpira wa kafu. Si shida yetu sio kushinda, tuna shida na mipira ya kafu. Yes, tutaichukua hiyo mipira.
Makundi hiyo ama bado?
Finali, makundi karibu sana finali. Mimi nafikiri kwa kusema hayo fresh, nafikiri watu washaelewa. Hapo.